Neno baba, neno baba, neno baba halijatokana na lugha nyingine yoyote, limetokana na neno la Kiebrania. Neno father, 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 baba limetokana. Hivi baba ni mwanamke ni mwanaume? Baba ni mwanamke ni mwanaume? Mwanaume. Neno baba limetokana na neno la Kiebrania linaitwa Abba. A B B A. Abba. Limetokana na neno la Kiebrania linaitwaje? Abba. Abba maana yake nini? Abba maana yake Kiebrania ni source, chanzo. Maana nyingine ya Abba, sustainer, muendelezaji, anayehakikisha vitu vinasonga. Maana nyingine ya Abba Kiebrania ni nourisher, anayemwagilia vitu vinawiri, anayefanya familia inawiri. Maana nyingine ya Abba ni mletaji, provider. Abba. Sasa naomba nikwambie, kama wewe ni man na una nafasi ya kuzaa ukaitwa baba, jiulize wewe ni source, chanzo cha nini? Baba wengi wamekuwa chanzo cha magomvi, chanzo cha kutoelewana, chanzo cha mimba za nje, chanzo cha watoto wasiolelewa na mama zao. No, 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 no. God never intended that. Mungu hakuwahi kudhumuni hiyo. Mungu amedhumuni kwamba baba awe chanzo cha amani, cha furaha, cha mafanikio, cha kila kitu kizuri kwenye familia. Ndio maana Abba maana yake source, source. Kwa kama uko, kama muulize mume wako ukiwa naye, wewe ni chanzo cha nini? Abba maana yake source. Mara nyingine wanaume wamekuwa chanzo cha machungu. Tunakutana wanawake wengi sana, sura zao zimekuwa kama wanavumilia. Unamwona anavumilia, anavumilia, anavumilia. Hao wakienda makanisani wanaambia tuombee nchi, yeye anaombea mume wake. Sasa machungu, anaumia. Kwa sababu baba amekuwa chanzo cha maumivu. Sasa ngoja niende kwenye zile nafasi za mwanaume. Nafasi ya kwanza, G ya kwanza, G ya kwanza ni give. Nafasi ya mwanaume kwenye familia, give. Give maana yake provide, leta, toa, lisha. Kama wewe ni man, big daddy, hakikisha unaleta, hakikisha unafanya kazi, unaleta. Ni kweli kwamba wanawake siku hizi wanakwenda kazini wanaleta na wao, lakini unatakiwa ulete zaidi. Naomba niwaambie kitu ambacho watu wengi wanapinga, lakini ndio asili na ndio historia. Mwanamke kwa asili, naomba unisikilize kwa makini, mwanamke kwa asili hakuumbwa kwenda kazini. Hivi unanielewa? Naomba niwaambie, mwanamke kwa asili hakuumbwa kwenda wapi? Kazini. Hii mambo ya kazini wote baba na mama ni kimbelembele, tunailianza wakati wa Industrial Revolution, mapinduzi ya nini? Karne ya 1900. Ndio hapo na family counseling, ushauri wa kisaikolojia ukaanza, shule za watoto zikaanza, kwa sababu baba na mama wanafanya kazi, watoto wanapelekwa wapi? Nursery school zikaanza. Kulikuwa hakuna hicho kitu wakati wa Agrarian Revolution. Mungu akutengeneza kama mwanamke. Mwanamke anafanya kazi nyumbani, ana support, ndio anaweza mwanamke wa kwenye mithali, lakini kwenda kazini naye akafanya kazi benki, hakuumbwa hivyo. Ungewauliza wanawake wote wangetamani kukaa nyumbani ili wewe ulete, lakini atakaaje nyumbani wakati wewe mwenye mvivu? Atakaaje nyumbani wakati baili? Ukitoa hela unasema hii ya mboga, na bado unataka hiyo ya mboga avae na yeye, hiyo hiyo ya mboga na watoto wavae. Sasa sio watoto ndio wanavaa matembele, watoto sio ndio wanavaa bamia. Unashangaa mwanaume anasema hii ya mboga, hii ya mboga, wakati huo anataka watoto wake wavae, wakati huo anataka na wewe uvae, uwe na pedi.
Tunashindwa kuelewa, nitaweka bamia au nitaweka matembele au nitashindwa kuelewa. Hivi huyu ya mboga maana yake nini? Ya mboga ni hivi. Unafahamu kuna watu wengi walitakiwa wawe Mirembe wako huku mtaani, na walioko huku mtaani, walioko kule Mirembe walitakiwa wawe huku mtaani. Halo. Huwa nawaambiaga wanaume, hata kama mke wako anafanya kazi, unatakiwa utoe hela mfukoni umsupport kidogo, hata kama anafanya kazi. Kwa nini? Provision ndio maana yake provision. Hatakiwa afanye yeye yote, unatakiwa usupport, hata kama anachangia nyumbani, lakini someone unatakiwa kidogo, hata kama ni kidogo, mwambie nenda saluni. Leo hii tuna wanaume wengi sana wako tayari kuwasifia wake zao wamependeza, lakini yeye hajahusika na kitu chochote kwenye kule kupendeza. Wewe na wewe ni bure tu.